Karibu katika sehemu ya pili. Kama hukuona sehemu ya kwanza, gusa hicho kipopu kilichotokea upande wa juu wa kulia kuangalia sehemu ya kwanza. Mara ya mwisho tuliishia hapa wakati Makrozi anataka kutambua Hana alipotokea. Mimi naitwa King Rhino MC Seba na ndio storyteller wako. Okay, tunaendelea. Sasa usiku ule tunamuona mwanamama huyu akiingia sehemu na kukuta mume wake akiwa katika kikao cha siri na baadhi ya viongozi, akijaribu kueleza ni jinsi gani utawala wa Roma usivyojali, kwani amepoteza wanajeshi wake wengi kwenye vita bila faida yoyote. Sasa bado sijaelewa ni kwamba huyu jenerali anataka kufanya mapinduzi au tutajua mbeleni huko. Seneta akasema kuwa tutajaribu kuangalia hili jambo kiundani zaidi, then tutajua nini cha kufanya. Kesho yake wakati magladieta wakipelekwa ulingoni, Hana alitazama wananchi wa pale jinsi wanavyoteseka, kisha akaangalia juu ya jengo akaona nembo ya mnyama akaongea, kiukweli huu utawala wa hawa mapacha ni wa kijinga sana, kwani kila siku wanasababisha majanga tu. Wananchi wao wanateseka, wao wanakula bata tu. Sasa muda ule ule tunamuona Makrozi amekuja kuongea na seneta, walikuwa wanajadili jinsi kamari ya leo itaingiza faida gani, lakini hawa watu wawili wanaonekana kama wana mkakati fulani chini kwa chini. Huku upande wa pili Vigo alikuwa akiwaandaa magladieta wajiandae kwa ajili ya pambano, kila mtu akaambiwa achukue silaha pale. Hana alikuwa makini kuangalia ule ukuta ambao ulikuwa na majina ya mashujaa wengi ambao pia walikuwa magladieta hapo mwanzo na kumbukumbu zao zimeandikwa kwenye ule ukuta. Ndani ya uwanja watu walikuwa wengi kwa ajili ya kusubiri burudani. Mtangazaji muda ule akawakaribisha hawa mapacha wawili Geta na Harakala ambao ni watawala wakiwa kama wageni rasmi wa mchezo wa leo. Basi wakasimama na kuwapungia watu mikono ishara ya salamu, kisha wakakaa kusubiria burudani. Sasa kabla game haijaanza, kwa heshima kubwa, Jenerali Lokashezi akapewa nafasi ya kuongea na raia waliojitokeza katika mchezo ule, lakini aliongea kitu kama fumbo, kisha akaenda kukaa. Watu walishindwa kumuelewa, ila Hana alielewa. Baada ya pale magladieta wakaingia uwanjani kwa ajili ya mapambano. Ghafla muda ule anaingia askari wa Roma akiwa amempanda kifaru mkubwa wa ajabu, huku akiwa anawavimbia wale magladieta kwamba leo atawaonyesha. Pale pale akaanza kuwavamia na yule kifaru. Hana akashika udongo na kumwomba Mungu kabla ya kuanza vita ile. Sasa Cecilia alipomuona Hana alihofia sana mpaka Lokashezi akashangaa. Sasa kuna uhusiano gani kati ya Cecilia na Hana? Tutajua mbeleni. Wakati yule kifaru anakuja kumvamia Hana akarusha mchanga, kifaru akapoteza mwelekeo na yule kamanda akadondoka chini. Watu walishangaa sana. Sasa mpambano ukawa ni ana kwa ana na yule askari wa Roma. Mpambano ulikuwa ni mgumu, lakini Hana alimaliza yule askari, lakini bado aliletewa askari mwingine. Lokashezi alishindwa kabisa kumwelewa mkewe. Cecilia baada ya kuona hali inazidi kuwa mbaya kwa Hana, ikabidi aombe huruma ya mfalme ili kusitisha mpambano ule, lakini Hana hakutaka huruma. Kwa ujasiri alimaliza yule askari wa Roma. Watu walishangilia sana kuona Hana ni shujaa. Hana alijizolea umaarufu mkubwa sana na alipata mashabiki wengi kutokana na uwezo aliokuwa nao. Baada ya game kuisha, Cecilia alielekea mpaka chumbani kwake akiwa ameumia sana, kwani alimkumbuka jamaa fulani aliyefahamika kwa jina la Maximus ambaye alikuwa ni mume wa Cecilia kabla ya Lokashezi. Miaka kadhaa iliyopita baada ya mume wake kufariki, ambaye aliipigania Roma na alikuwa jenerali mkuu, lakini kutokana na mambo ya kisiasa aliuliwa kikatili. Baada ya pale, ili kumwokoa mtoto wake anaitwa Lushazi asife, ikabidi amtoroshe na kumpeleka mbali ili kuokoa maisha ya mtoto wake ambaye leo amemuona akiwa ni gladiator. Mama watu wote hakuna aliyemjua ila mama peke yake alimkumbuka mtoto wake. Da, ni noma sana. Upande wa pili, Hana alikuwa na Rabi, daktari ambaye alikuwa anamtibu majeraha yake. Akamwambia kuwa hata yeye hapo mwanzo alikuwa ni gladiator, lakini baadaye alijikomboa na kupata uhuru wake. Ghafla muda ule ule Makrozi akaingia. Hongera, kanzi nzuri sana, umeona jinsi sasa hivi unavyoanza kuwa maarufu. Yaani wewe jamani noma. Baadaye Cecilia alimwalika Makrozi nyumbani kwake. Nahisi kama vile tulishawahi kuonana kabla, Makrozi aliongea. Cecilia aligundua kabisa kuwa mtu huyo ana nguvu kubwa na vile vile raia wanamkubali sana. Sasa kuna jambo alihitaji msaada wake, ila kabla jamaa hajaondoka, kuna sanamu aliliona likamkumbusha kitu. Baadaye Makrozi alimtembelea rafiki yake fulani ambaye anatambua mengi sana kuhusu Cecilia. Nakumbuka yule mwanamke kabla ya kufanya mapinduzi alikuwa na mtoto anaitwa Lushazi ambaye tulijua amekufa, lakini kiukweli huyo Lushazi ni Hana ambaye ni champion wangu. Sasa usiku ule Cecilia alikuwa kwa siri anatoka nyumbani kwake. Baadaye pale akamtembelea seneta kwa siri sana, akapata msaada na kumuona kijana wake Lushazi. Unanikumbuka mimi? Cecilia aliongea, lakini Lushazi kwa hasira akamlaumu mama yake kwa kumtelekeza, kisha yeye anakaa kwa amani na kula bata bila kujali. Na pia akamlaumu kwa kuolewa na Jenerali Lokashezi ambaye ndiye alisababisha kifo cha mkewe kipenzi Arishati. Samahani sana mwanangu, samahani yako haina maana kwangu. Baada ya pale Lushazi kwa hasira akamfukuza mama yake. Cecilia aliporudi nyumbani akamkuta Jenerali Lokashezi akimsubiria. Baada ya pale kwa huzuni akamwambia ukweli mumewe kuwa kijana wake Lushazi yupo hai na ni gladiator, anaomba amsaidie. Lokashezi akakubali kumsaidia.
Siku iliyofuata magladieta walikuwa mazoezini wanajiandaa kwa mpambano unaofuatia. Lakini Hana alionekana mjuaji, Vigo akampa adhabu nzito sana ambayo mwisho wa siku jamaa alichoka vibaya sana. Basi baada ya huyu daktari akijaribu kumtibu maana aliumia sana mikononi. Baadaye Rabi akawa na urafiki na Hana. Rabi akawa anamwambia Hana story ya jinsi alivyokuwa gladiator na mwishowe akapata uhuru wake. Kwa nini ulichagua Roma? Hana aliuliza. Nilifanya hivyo kwa ajili ya familia yangu, Rabi alijibu, lakini pia alisema yupo kwenye hii nchi kwa sababu pia ana malengo yake. Sasa siku iliyofuata magladieta wote leo walikuwa uwanjani kwa ajili ya pambano lingine, na safari hii waliingia ulingoni na meli, kwani uwanja wa mapigano leo ulijazwa maji kwa ajili ya pambano hili la kipekee, na ndani ya maji haya kulikuwa na papa hatari sana. Da, ni noma sana hii ya leo, sijui kama atapona mtu. Hana akiwa na timu yake kwenye meli yao walipambana na timu pinzani vikali sana ili kuokoa maisha yao. Baada ya muda, Lushazi ambaye ni Hana alikamata upinde wenye mshale huku akimtazama mfalme alipokaa, kisha akaachia ule mshale, lakini kwa bahati ukamkosa mfalme na kuchoma pembeni. Da, ni noma sana. Jenerali Lokashezi kuona vile kwa haraka ikabidi aondoke na mkewe maeneo yale ili kuepusha hatari. Japokuwa timu ya Hana ilishinda, lakini Vigo akamaindi sana kitendo cha Lushazi kutaka kumuua mfalme, lakini haikusaidia kwani watu walimsifia kwa kitendo kile. Kwa hiyo inamaanisha kuwa utawala huu haupendwi na raia wake. Sasa siku ya leo Makrozi anakutana na seneta, kisha seneta anaamua kutoa siri kwamba Jenerali Lokashezi anataka kufanya mapinduzi usiku huu na anahitaji kumwokoa Lushazi ambaye kwa sasa yupo gerezani kwa kosa la jaribio la kutaka kumuua mfalme. Makrozi pale pale akapata wazo na kuondoka, kwani hata yeye lengo lake kumbe pia ni kuja kuwa mtawala, sema Jenerali Lokashezi ndio alikuwa kikwazo. Kwa hiyo akaona huu ndio wakati wa kumsambaratisha. Sasa usiku ule Jenerali Lokashezi akiwa na jeshi lake kwa ajili ya kwenda kumwokoa Lushazi, akiwa hatambui kuwa seneta ameshamsaliti, anajikuta kuingia katika mtego uliosababisha majeshi yake kuangamizwa na kubaki peke yake. Da, hakuamini kilichotokea. Kwa hiyo baada ya pale Jenerali Lokashezi na Cecilia walionekana ni wasaliti na walipelekwa mbele ya mfalme ili kupatiwa hukumu yao. Lakini Lokashezi hakuonekana kuhofia, kwani hata hivyo alishachoshwa na huu utawala. Geta alikamata upanga kwa hasira, akataka kufyeka shingo ya jenerali, lakini ndugu yake alimzuia. Baada ya pale akatoa hukumu ya kwamba Lokashezi atahukumiwa kunyongwa hadharani kwa kosa la usaliti. Baada ya pale mfalme alimpongeza Makrozi kwa kuonesha uaminifu wake kwake. Lakini Makrozi alimuomba kuwa asimpe adhabu ya kumnyonga, ila ingekuwa vyema angemuingiza ulingoni apambane na Gladiator. Mfalme akakubali. Da, hii ni noma, sijajua Makrozi ana mpango gani baadaye. Huku upande wa pili Rabi alikuwa akimpa stori nyingi Lushazi kuhusu Roma. Muda kidogo Lushazi akamuuliza, kuna jina moja kwenye ukuta design kama limefutwa, ni nini kilitokea? Akamwambia kuwa huyo ni Maximus ambaye alikuwa ni legendary gladiator. Rabi hakujua kuwa huyo Maximus ndiyo baba yake huyu Lushazi. Baada ya pale akampeleka mpaka chini ambapo ndipo gereza alilokuwa anakaa kipindi hicho. Walipofika Lushazi aliona upanga pamoja na vazi alilokuwa anavaa akiwa vitani. Alivyoligusa alimkumbuka baba yake kipindi hicho. Siku iliyofuata kwenye uwanja wa mapigano unaambiwa walizunguka askari kila kona ili kuimarisha ulinzi, maana leo kuna jambo kubwa. Cecilia naye alilazimishwa aangalie ili ashuhudie jinsi mume wake anavyohukumiwa. Da, ilikuwa ni huzuni kubwa. Basi Lokashezi aliingia uwanjani akiwa kama gladiator na aliletewa askari makamanda ili apambane nao, lakini kwa haraka sana aliwamaliza wote. Watu wote walimshangilia Lokashezi alivyoshinda pambano lile, lakini ghafla anakuja Lushazi ili kupambana naye. Cecilia alivyoona vile alipagawa sana. Mpambano ule ulikuwa mkali na Lokashezi hakufua dafu, alipigwa na Lushazi, lakini Lushazi alikataa kumuua jenerali. Mfalme kuona vile akatoa amri kwa maaskari Lokashezi auliwe. Basi pale pale alipigwa mishale mingi na kufa pale pale. Kile kitendo kilifanya wananchi wakasirike, kwani yule alikuwa ni kamanda na alikuwa na mchango mkubwa kwenye taifa. Makrozi akamwambia mtawala arudi kwenye palesi ili kuepusha hatari. Baadaye Makrozi akamuuliza Lushazi kwamba kwani hakumuua Lokashezi ambaye alikuwa na kisasi naye. Lushazi akajibu kuwa yeye kama gladiator ndiyo uamuzi aliyouchagua, kwani aligundua kuwa Lokashezi hakuwa na kosa. Makrozi hakufurahia yale majibu akaondoka. Sasa baada ya Jenerali Lokashezi kufa, nchi ilichafuka. Watu waliandamana wakitaka haki kwenye jumba la kifalume, wakimlaani mfalme kwa kile kitendo alichokifanya. Huku Harakala akawa anamlaumu ndugu yake kwa kumuua jenerali, kitendo ambacho kimevuruga amani, kwani Lokashezi alikuwa ni mtu wa watu. Sasa Makrozi akatumia ile situation kwake kama faida, akamshawishi Harakala amuue ndugu yake Geta ili achukue yeye madaraka aiongoze nchi yeye peke yake. Du, huyu jamaa ni noma, ana mahesabu makubwa sana, kwani hata yeye anataka kuwa mfalme. Basi kweli Harakala akaingia mtegoni na kutaka kumuua ndugu yake. Geta alikuwa anamzuia ndugu yake, ila cha ajabu Makrozi anatokea na kumsaidia Harakala kumwangamiza ndugu yake.
Da, noma sana. Baadaye Lushazi anakutana na mama yake Cecilia. Lushazi anaamua kumsamehe mama yake na kutoa tofauti zao. Kisha mama akampa Lushazi pete ya baba yake mzazi ambayo ilikuwa na maana kubwa sana. Basi baada ya pale wakakumbatiana. Sasa baada ya Harakala kuwa mfalme akawa anachagua baraza lake. Huyu nyani wangu ndiye atakaye kuwa mshauri wangu wa kwanza kwenye baraza. Watu walishangaa sana, wakawa wanajiuliza sasa huyu ni mfalme au tunaongozwa na kiazi? Lakini Makrozi akamsapoti kwa kupigia makofi kinafiki. Kisha Makrozi naye akateuliwa kama mshauri namba 2 wa mfalme. Baadaye tunamuona Makrozi akienda kumvimbia Cecilia kwamba muda si mrefu atakayekuwa mfalme na Roma itakuwa chini yake. Lakini Cecilia alikaa kimya, hakujibu kitu, kwani naye ana mipango yake. Huku upande wa pili Lushazi akiwa gerezani alimkabidhi Rabi ile pete ambayo alikabidhiwa na mama yake na kumwambia aipeleke sehemu, na akamwambia kuwa wana mpango wa kutoroka. Rabi alishangaa sana, akamkabidhi funguo za gerezani na kuondoka. Rabi alipofika kwa huyu jenerali aliyoagizwa na Lushazi akamweleza kila kitu, kisha akamkabidhi ile pete. Muda ule ule jeshi lile likaanza kuelekea kuja mjini, maana lilikuwa mafichoni kidogo. Tukirudi huku kwenye arena, Lushazizi alikuwa tayari ashafungulia magladieta wote waliokuwa gerezani na walikuwa wanapambana na wale askari wa Roma ili kutetea uhuru wao. Lushazi akiwa amevalia vazi la baba yake, akiwa na magladieta wengine, wakapeana morale pale kwa kunyosha panga juu kuashiria umoja wao. Kisha wakaingia uwanjani kwa ajili ya kupambana na jeshi la Roma ili kutafuta haki ya uhuru wao. Naambiwa ilikuwa vita kali sana, walinzi wa arena wote waliuawa na magladieta wale. Makrozi akatumia fursa ile kumuua mfalme. Baada ya hapo akachukua upinde na mshale na kisha akamuua Cecilia mama yake Lushazi. Du! Kisha alivyoona mji umechafuka, akatoka kimya kimya ili kutoroka, lakini Lushazi alimuona na kuanza kumkimbiza. Sasa nje wakati ule jeshi la Lushazi na Makrozi likakutana katikati. Sasa ili kuzuia vita ikabidi Lushazi na Makrozi wapambane, ili atakayeshinda ndio awe mtawala wa majeshi yote. Kiukweli ulikuwa ni mpambano mkali sana. Lushazi alizidiwa na Makrozi kidogo auliwe kwenye maji, lakini Lushazi akaikumbuka ile sauti ya mama yake alivyouliwa na Makrozi. Pale pale akapata ujasiri na kumaliza Makrozi. Baada ya pale Lushazi ndiyo anakuwa mtawala wa majeshi yote. Kisha akatoa amri majeshi yote yaungane na kuwa na umoja na pia kuijenga Roma iwe ya kila mtu na sio ya watu fulani. Da, ni noma sana huyu mwamba. Maua yake, kwani alijipambania sana. Mpaka kufikia hapa ndiyo mwisho wa filamu yetu hii. Weka maoni yako kwenye comment hapo chini uniambie umeionaje hii movie. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Bongo Movie Recaps, kisha washa alama ya kengele ili kuwa mwanafamilia halisi wa familia hii ya Recaps. Tukutane tena katika wakati mwingine. Bye.